Habari gani mtazamaji wa Mchomvu TV, ni siku nyingine tena ya kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo. E bwana, ni siku nyingine tena kupeleka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa wako kule Zanzibar wakishiriki Mapinduzi Cup na sasa wanakwenda kucheza fainali dhidi ya Mlandege katika michuano ya Mapinduzi Cup. Na dirisha hili dogo la usajili ambalo linafungwa siku ya kesho kutwa tarehe 15 Januari hii, Simba bado wapo katika mchakato wa kuboresha kikosi chao ya michezo ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi na michuano mingine ya ndani ambayo inawakabili hiyo mbele yao. Kwa sasa Simba wapo katika safisha safisha na kuboresha kikosi chao. Maingizo matatu tayari wamesha yasainisha kutoka kule Zanzibar na Babakari Sari kutoka Senegal pamoja na Ladack Chasambi kutoka hapa hapa Tanzania. Ni moja ya sajili tatu ambazo Simba tayari umeshazitambulisha kwa mashabiki wao, na kwa sasa fagia fagia bado linaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya taarifa kutoka kwamba Simba wataachana na wachezaji wao watano Mohamed Feruzi, Jimison Steven na Nasoro Kapama na Abdara. Tayari Simba huenda wakawapa mkono kwa heri wachezaji hao, lakini kwa taarifa nilizonazo kwa sasa ni kwamba katika wale wachezaji watano Saido Ntibazokiza pia naye yupo katika orodha ya wachezaji hao watano, lakini yeye anakuwa katika orodha ya wachezaji wa sita, mchezaji wa sita ambaye anakwenda kuachwa katika dirisha hili dogo la usajili. Kumbuka mkataba wa Saido Ntibazokiza unakamilika mwishoni mwa msimu huu ama dirisha hili dogo, na Ntibazokiza ameomba kuongezewa mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba kwa sasa wapo tayari kumpa kandarasi ya mwaka mmoja, na hivyo sasa Ntibazokiza bado hajakubaliana na maamuzi ya klabu ya Simba kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Yeye Ntibazokiza anahitaji mkataba wa miaka miwili. Hivyo sasa uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa kocha na mkocha mkuu kocha Abdelhak Benchikha, yeye kwa upande wake amesema kwamba kama Simba wako tayari kuachana na Saido Ntibazokiza, basi na yeye hana pingamizi kwa sababu hana matumizi makubwa sana na Saido Ntibazokiza. Kwa hiyo akiondoka kwake haitampunguzia kitu katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo safari ya Saido Ntibazokiza kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hata kocha yeye Benchikha ameibariki na kusema kwamba basi kama anaweza kuondoka basi aweze kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na hivyo sasa Saido Ntibazokiza yeye aliomba uongozi wa Simba ama aliwaambia uongozi wa Simba umuongeze miaka miwili kama wanamhitaji kuendelea kusalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Simba wakamwambia kwamba tunakupa mwaka mmoja. Ntibazokiza hayupo tayari kuweza kusaini kandarasi ya mwaka mmoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo sasa huenda Saido kagana na Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Na upande wa kocha Benchikha amesema kwamba hana matumizi ama hamuhitaji sana Ntibazokiza katika kikosi chake cha Simba. Hivyo sasa Saido huenda akaondoka katika dirisha hili dogo la usajili. Hiyo ni habari ambayo nimekupenyezea wewe mtazamaji na msikilizaji wa Mchomvu TV. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za michezo, na kusii tuendelee kusubscribe na kugusa alama kengele ili uweze kupata habari moto moto za kimichezo. Hii ni Mchomvu TV.